Kaka, mimi sioni sababu wewe kuendelea kunizungusha hela yangu wakati kazi yako nimeshaimaliza tayari. Nina shida, naomba unisaidie ndugu yangu.
Yaani mimi nikajua umenisimamisha hapo na jambo la msingi la kuniambia, unahadisia masuala ya hela. Hela yenyewe shilingi ngapi sasa? Mpaka unistopishe mimi kwenye shughuli zangu, tuhadisie masuala ya hela barabarani kama hivi. Huku sikuzalilishana huku.
Lakini ndugu yangu, wewe unafahamu mimi nishawahi kukusumbua kaka? Sio unajua vizuri tu. Ukiona mpaka nakusumbua nina shida. Na hiyo kusema kwamba mimi nina wasiwasi na wewe, hapana, sio hivyo. Lakini nina matatizo kaka, nahitaji kutatua kupitia hiyo pesa, naomba unisaidie.
Ulishaniambia kwamba una matatizo au kuniambia? Uliniambia una matatizo, uliniambia una shida na nikakuelewa. Nimekwambia nivumilie siku mbili tatu na kufanyaje nakupa hela yako. Sasa shida nini? Hebu nipe namba yako nitakurushia kwenye simu. Maana nyinyi Waswahili bana.
Sasa ndugu yangu, kwani wewe ufahamu kama mimi sina simu? Sina kwambia kila siku mimi sina simu, simu yangu mbovu. Chukua namba ya shemeji yako afu utanitumia humo.
Mume wangu, mimi natoka.
Wapi tena ghafla ghafla hivyo?
Naenda hapo kwa mimi, amenipigia simu mara moja.
Basi usichelewe kurudi. Si nimekwambia baadaye mimi nataka nitoke.
Sawa, hamna shida.
Mke wangu, hapa ndo kwa rafiki yako ambapo umeniambia unaenda? Umeondoka nyumbani umeniambia unaenda kwa rafiki yako. Hapa ndo kwa rafiki yako ambapo umeniambia unaenda? Nini hicho ambacho unanifanyia kaka? Imeniuma sana. Imeniuma sana sana. Pesa yangu unanizungusha. Umeniomba namba yangu, nimekwambia simu sina. Nimekupa namba ya mke wangu kwa ajili ya kunitumia pesa yangu. Lakini mwisho wa siku pesa hujanitumia. Kumbe kimya kimya unawasiliana na mke wangu. Kwa nini mnapenda kuzitumia pesa zenu vibaya? Nilikupa namba ya mke wangu ili uweze kunifanyia vitu kama hivi? Nashukuru sana kaka. Angel, kuanzia muda huu ambapo naongea na wewe, niache tu na maisha yangu.